Chuchuchu. Nurat mwanangu. Huyu anaitwa Chi. Chi. Yule anaitwa Nurat. Lakini yule mama mmetofautiana. Kwako kule nilikuwa nimepiga mguu wa kisigino, eh? Lakini mama yake yule pale ndo naishi naye. Sio mbaya. Haya, mkaribishe mwenzio.
Karibu dada.
Nitikie basi haya. Haya, wale kamkaribishe ndani pa kupumzika eh? Haya, twende kakuonyesha chumba chako ambacho kwa mfuko wako, sawa eh? Haya. Haya. Pita. Hiki hapa ndio chumba chako ambacho utakuwa unalala, sawa? Lakini Skola chumba chake kile kule kile. Wewe utalala hapa, ila sio kama ninakwambia ulale saa hizi mchana. Nimekuandalia tu chumba chako kwa sababu baba yako huku mjini kweli napambana pambana, sio sana. Ila nimepata kidogo, kijumba cha vyumba vitatu basi ndio maisha ndio jinsi yalivyokuwa mwanangu, sawa? Kwa hiyo utapumzika hapo, lakini ukitaka kwenda kukaa sebuleni utaenda kukaa sebuleni, utacheza na mwenzako Skola mpaka utafurahi mwenyewe. Sawa mama eh? Sawa mama? Haya. Panda hapo. Ukijisikia kwenda kucheza sebuleni na mwenzako unaenda kucheza naye kule. Shuka mama sikakuwekea umwe. Haya, shuka hapo baadaye utatoa hapo utajifunika na utaanza kulala. Umeelewa sijui eh? Utakapojisikia kulala. Hiki ni chumba cha kwako mwenye peke yako mwanangu. Kile kule kingine chumba cha mdogo wako Nurat. Umeelewa mama eh? Haya, mimi niko hapa. Naenda kuoga kidogo chumbani kwangu, sawa? Titi ajisikie basi changamfu. Sio sema mama wewe nataka niende kwa baba nikacheke nikacheze, sawa eh? Ah, changamka sawa?
Imeleta sitofahamu katika familia mbili. Baba alipata bahati ya watoto wawili, hakuna amani, hakipikwi hakiriki, vita ya kurisi mali.
Umefika salama mwanangu?
Ndiyo mama.
Sawa, fanya nilichokuagiza.
Sawa.
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini. Mmoja mama yake yupo kijijini, mwingine mama yake amechiri yuko mjini. Wametangaza vita kubwa duniani, iwe mchana iwe usiku, vita mbura yanatakuja ndotoni.
Hautakiwi kukasirika kiasi hicho mwanangu, kwani unaposhindwa mara ya kwanza, jaribu plani ya pili niliyokufundisha. Unanielewa vizuri?
Sawa mama. Nakasirika kwa nini nimeshindwa?
Usijali na wala usisikie maumivu yoyote, kwani mimi nipo nyuma yako. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini. Mmoja mama yake yupo kijijini, mwingine
Hii. Kumbe wewe umekaa hapa unakoroma, mimi najua watoto wangu wanakoroma, kumbe wewe. Oya wewe. Unataka kupiga nani? Wewe mlinzi gani unakoroma kama mbwa? Kitu gani?
Samahani bosi, sikulala, ila tu nilikuwa najaribu kuwashisha majambazi wajue kama nimelala. Wakifika tu lungu moja la kichwa.
Unawatisha majambazi, mimi nakaa ndani huko nasikia kabisa rrrr, nikasema labda pengine mwanangu Skola, nakwenda kwa Skola kalala, nakwenda kwa Chi kalala. Kumbe wewe mpuuzi uko hapo unakoloma. Haya, kazi ya kulinda ndio hiyo unayolinda au unakoloma?
Hata hivyo mimi niko fiti kabisa fiti. Wasanii wawili wa.
Wakina nani hao wasanii wiwa?
Sisi tulikuwa tunafundishwa jeshini.
Wasanii wiwa, kina nani wasanii hapa? Unachanganyikiwa?
Tulikuwa tunafundishwa jeshini.
Jeshi la hapo nafundisha wasanii wi, wasanii wa. Haya basi waambiwa kufundisha na lingu lingu, sina wana lingu, lingu lingu, asina wana lingu, akalingulila. Waambia kufundisha na hilo. Umeelewa? Utakiwi kuwa mpuuzi unapokaa getini, utakiwi kukoloma. Unakunywa pombe kama mpuuzi. Wewe nakukata 30% ya mshahara wako.
Samahani basi.
Unatia huruma wakati kwenu kama wanakutegemea huko. Wanategemea ufanye kazi upate hela uwatumie baba zako na mama zako mbwa wewe. Unakulewa leo unakoloma koloma kuja kukoloma hapo. Sasa ule wako ukolome tena kwa mara nyingine. Silali na kesha kwa ajili yako. Alafu utapunguziana mshahara. Kwa sababu na mimi sitakuwa ninafanya kazi ya kukesha na kusikilizia wewe usikolome. Sasa na mimi nitakuwa nachukua mshahara wako. Wewe unachukua 35%, mimi nitakuwa na 35%, sawa?
Sawa.
Mjinga nini wewe? Aya, stand up. Hey, sit down.
Yes sir.
Saka. Yote stop stop. Haya, tulia. Mjinga. Hoya kule tena. Utakata 35%. Unakoloma koma kama mtoto wa kike bwana. Mimi najua unajua watoto bwana.
Wasanii wa.
Wewe kinachokuuliza kitu gani?
Huyo paka nipakaza baba usoni.
Skola. Huyu ni dada yako, hata kama mgeni katoka kweli huko Mbwinde, lakini sio kumfanyia hivyo. Sasa unampaka ubwa kwa sababu gani? Kwa nini umempaka ubwa?
Ja mpaka mimi mwenyewe.
Kampaka nani? Sasa wewe kumbe unapaka mwenyewe alafu unaanza kumsingizia mtoto. Huyu kwa upole wake hawezi kupaka ubwabwa wewe. Kwa hiyo unajipaka mwenyewe ubwabwa. Chakula unakisanifu huko chakula. Una ki. Nasikia kichwa kinalia zee. Wewe Skola. Yaani wewe ndio unampaka ubwabwa huyu kimakosa alafu unasema oh kajipaka mwenyewe. Pumba. Mjinga, kile hapo. Mcheze mama yako hivyo hivyo, sio mie. Mcheze mama yako, mama yako sasa kashaondoka, kasafiri. Mjinga ni wewe. Kile kimya hapo. Haya, chini. Mwanangu, najua wewe ni mgeni hapa. Liache hili libwame. Wewe kula chakula chote, sawa? Sasa ule wako siku nyingine mpaka ubwabwa au mwage chakula kama hivyo na kutia mikonzi hiyo unazimia siku mbili. Mjinga nini wewe? Mtoto wangu mweupe nakupenda sana chini, sawa? Haya, niko hapo kula chote. Niko ndani. Sasa ule wako umpake tena mwenzio. Mjinga wewe.
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini.
Kola, mbona leo hujaja shule na unahuzunika sana?
Baba kanipiga.
Kwani umemkosea nini?
Hapana, alikosea dachi.
Kwani Chini ndo nani?
Dada yangu.
Basi usihuzunike, inuka uende ndani.
Nadhani mwanangu hapo umefurahi. Leo ameadhibiwa yeye, lakini usisahau jukumu lako ni kumuua, ndio kilichokuleta hapa.
Wasanii wa. Wasanii wa. We.
Wasanii wi wa. Wewe si ulipitia katika makundi ya kuigiza wewe? Lakini hujapitia mgambo, kwa sababu kama ungepitia mgambo ungekuwa unafahamu kabisa kwamba usiku kukoloma ni ujinga. Sasa basi, usiku wa jana umekoloma, nimekuja nimekuamsha mimi hapa. Lakini leo mchana hii kuwa makini.
Sawa.
Na waacha watoto. Mimi kuna sehemu naelekea.
Na chakula kila kitu kiko mle ndani. Na kusisitiza wasitoke ndani kwenda nje, umeelewa?
Nimekuelewa bosi.
Sasa wewe kaidi mbwa wewe. Afu utaniona mimi nani? Nakata asilimia 30 na kuja asilimia 15. Kila unapokosea nakata asilimia. Sawa?
Sawa bosi wangu, mimi nimekuelewa. Hatoki mtu kwa Mkapa. Sawa Manunu.
Hi.
Kumbe nimekosea. Samahani bosi.
Kwani usingeniita mama yake mpaka aite mimi Manunu?
Basi nisamehe.
Unashindwa kuita mama Sepetu mpaka aite Manunu?
Samahani.
Utambue uwepo wa hapa ni mama Skola peke yake. Lakini mimi kitambo nilikuwa nishakukataa. Siwezi kuwa na mlinzi mlevi. Mimi Manunu. Bora ungeniita mtu ambaye yuko blind wewe Masepetu. Unahitaji Manunu mie? Zingatia watoto wasitoke nje, sawa?
Sawa bosi.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, pole na masomo.
Hivi kwa nini wazazi wanachapa watoto wao?
Wazazi wanawachapa watoto wao kwa sababu wanafanya makosa, na hata katika maandiko matakatifu neno la Mungu linasema kwamba usimnyime mtoto fimbo. Kwa hiyo mtoto anapokosea anatakiwa kuadhibiwa na fimbo ili ajifunze na akue katika usahihi.
Mbona mimi haunichapagi au sikukoseagi?
Ah, ni kweli sijawahi kukuchapa mwanangu, lakini sababu kubwa ambayo ilifanya mimi nisiwe na kuchapa mwanangu ni kwa sababu Mungu amenipa maarifa, maarifa ya kujua ni njia gani nikulee mwanangu ukue katika hali ya kumpendeza Mungu bila ya kufanya makosa yasiyokuwa na umuhimu hapa na pale. Ndio maana mimi sikuchapi, lakini siku ukiniuzi sana nitakutia bakora vizuri. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba baba hanichapi, ukaendelea kuwa mkorofi, ukafanya ukorofi ukorofi usiokuwa na muhimu. Hapana, mimi nataka mwanangu ukue ukiwa kijana wa kumpendeza Mungu, ufuate yale Mungu anayosema, yale unayofundishwa na walimu kule kanisani. Hivyo tu mwanangu.
Sasa naomba ukamwambie baba Skola asimchape Skola, atumie njia kama unavyotumia wewe.
Basi sawa, nitalishughulikia hilo, usio na wasiwasi mwanangu. Nadhani ungeenda ndani ukapate chakula ingekuwa vizuri.
Haya.
Kitu kimoja, usisahau kusali kabla ya kula. Nenda ndani mwanangu. Mtoto huyu, eti kwa nini simchape? Angekuwepo mama yake hapa aone, kila siku angepigwa bakora. Sawa, namuomba Mungu tu anisaidie kumkuza katika hekima na kimo.
Mbona mchizi wangu na kuona umesizi, na kuona kama moyoni una majonzi. Chumvi, toka ulivyokuja hapa umekaa kinyonge, rafiki yangu, sijakuzoea hivyo. Je, umenielewa? Nini kilichokusibu wewe?
Zakayo, mie tangu niweze kumzaa yule Skola sijawahi kumfinya mashavu wala kumpiga. Lakini leo nimeweza kumfinya mashavu, lakini leo nimeweza kumpiga kwa sababu kuna binti niliyezaa naye kule kijijini, nadhani unamfahamu. Huyo binti alinipigia simu, bwana huku uchi likizo, kwa hiyo anataka kuja huko kwa baba yake kutembea. Na ukizingatia mimi sijawahi kukaa naye chi mwanangu tangu alivyokuwa mdogo dogo mchanga. Nikasema je, nikisema kila siku ya Mungu siwezi kukutana naye, siwezi kuonana naye, nitaonekana kama sio baba aliyekuwa sawa, kama namtenga mwanangu. Kwa hiyo cha kukifanya nikasema basi wewe njoo, kwa sababu saizi hapa mke wangu mimi ana likizo, kaondoka wiki 3, kwa hiyo hamna shida. Kwa hiyo amekuja, na alivyokuja na nimempokea sasa yuko nyumbani pale. Sasa alikuwa anakula na mwenzie. Alipokuwa anakula yule mwenzake anachukua tena chakula yule Skola anampaka mwenzake usoni. Chi. Mimi nikasema hii tabia gani? Tabia mbaya kumchukia mwenzie hata kama hajazaliwa kweli tumbo moja, lakini ni baba yake ndo mimi. Nikamtia makonde matatu ya mgongo, nikambinya kitabu chake kile kimerundumuka namna hii.
Chumvi, hiyo ni kesi. Ha? Kesi ya kwanza umempiga mwanao. Ha? Kumpiga mtoto ni kesi. Je, wewe unajua kama kweli amekosea au hajakosea? Haya, tuache hapo. Umeenda kumchukua mtoto wa kijijini, umemleta kwako. Je, mke wako akijua? Ha? Akimkuta pale? Ha?
Sasa mkute vipi? Mke wangu kaaga anaondoka wiki 3 arudi.
Yule pale anakaa wiki mbili. Maana yake kabla hajarudi mke wangu yule kashamaliza likizo, nampeleka kwa shangazi yake hapo Kimanga, kwa sababu nilivyoenda kumchukua nenda kuchukua hapo hapo maeneo ya Kimanga hapo. Tulikutana tu njiani na mama yake kanikabidhi, kwa sababu nataka nije kupajua kwako ili niweze kupajua mwanangu. Nikamwambia sitaki mambo hayo mimi. Nikamwambia wewe baki hapo kwa shangazi yako, nikamchukua mtoto mimi aka nimekuja naye huko. Kwa hiyo mama yake yuko hapo Kimanga, anasubiria kwamba likizo ikiisha amchukue ndo ondoke naye Rufiji. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hawezi kumuona kwa sababu mke wangu anakaa wiki 3, mwanangu anakaa wiki 2. Kwa hiyo ataondoka kabla ya mke wangu kurudi.
Chumvi, acha ujinga. Ha? Wewe mbona ukae ufikirii rafiki yangu? Mbona ukae uwazi? Ha? Ushakuwa mtu mzima, watoto wawili, bado hujakuwa tu. Haya, yule alopigwa akija akisema kwa mama yake, umelifikiria hilo? Umeliwaza hilo?
Umeongea pointi hapo. Umeongea pointi na Skola naye hajapoa, mdomo wake umechangamka kama kala pilipili kiswaswa. Yule unaweza kufika pale nyumbani ukakuta kama sio muongeaji, lakini ikawa na mama yake anaongea yote. Kuna siku alinikutaga kule Kokoni kule, alinikuta niko na demu. Akaja kwa mama yake, oh kuna demu moja na mkalio huo, nimekutana naye baba. Basi mama yake tukanuniana na nakwambia wiki 2. Kwa hiyo hili swala uliniambia lina muhimu sana. Acha niwahi haraka nikampize.
Wai, utaharibu anakuja kumwambia mama yake yule bado mtoto, nenda kamnyenge nyenge, kamnunulie juisi, bigiji bigiji, jojo mbembeleze.
Ushauri wako vipipi bigiji sijui juisi au ushauri wako mzuri sana. Lakini kama ungekuwa una moyo zaidi ukanipa hata 2000 nikachezesha hivyo vitu ulivyoniambia hivyo, angekuwa magoli.
Anakuja.
Nakuja mwanangu.
Unakuja nini wewe bwege nazi? Yaani kuwa na rafiki kama wewe hata upewe mzigo ubebe utautua. Jamani.
Vitoto viombe baba wa. Stop. Kadi mbili. Onja msisimko. Where are you going? Unaenda wapi?
Nifungulie geti niende nje.
Nje to do what? Kufanya nini?
Sikupunga upepo.
Ukapunga upepo? Kwani mle ndani kwenu upepo hamna? Kuna mpaka AC mle. Eti AC. Kuna mifeni kibao. Kuna taa za hewa. Uende nje ukapungua upepo. Upepo huo kuyo.
Basi nifungulie, nataka niende gengeni.
Gengeni? Gengeni kununua nini? Nyanya, matole, bamia, pilipili hoho, pilipili mbuzi, mpaka pilipili ng'ombe. Vyote baba yako kavileta mle ndani. Haya ukanunue nini? Mafuta kanunua lita 10. Mafuta ya kupaka, mafuta ya kula, mpaka mafuta ya nazi yamo mle. Alafu gengeni. Genge gani? Konde Boy genge au genge lipi? Sasa iko hivi. Wasanii wasanii wi. Sasa naongea kama amiri jeshi mkuu, Kamanda Jumanne Mlilo. Nobody in, nobody out. Hakuna kwenda popote. Ndani. Unanitumbulia mimacho. Ya mwisho ndani.
Pia najiona nani huyu?
Unalaana na kuuliza. We mbwa we. Alafu iko hivi. Alafu mwenyewe kitambo 45 namba hiyo. Takuumiza alafu mwambie na baba yako. Mnyie mnaionaje nyie? Hapa nipo tu nimejishikiza na kazi zangu na degree 5. Mbwa nini wewe? Leteni watoto wadogo wote waje kwangu. Maana mimi naweza kuishi nao. Alafu wewe mtoto wewe mwambie na mwenzio, yaani afadhali kile chenzie. Hichi kitoto hichi.
Wewe kaka niache, kwani unataka nini?
We. Twende wote tukakutafuta skrini.
Wewe mwache.
Unasikia wewe mtoto mjala anaparamia ukuta. Yaani kuna baadhi ya vitu vingine hutaki kuingilia. Kacheze unapochezaga sawa sawa. Ngoma ya watoto haikeshi, ni ngoma ya watu wazima. Mjomba.
Nimesema kwa mara ya mwisho, mwache.
We, umepata wapi ujasiri wa kuniambia mimi mara mwisho? Kenge boy manyoya. Mjomba, ikatae.
Anti, kimbia, atakuja kukubaka. Na ukome.
Ah, jamani, mnagonga taratibu. Mageti mengine feki haya. Ah, mnagonga taratibu sasa, si mna Yesu wangu. Hey. Hivi serious ile tukio? Mama na ukufa.
Acha unafiki.
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini.